Kukosekana kwa maabara za kupima udongo nchini kunakwamisha utumiaji wa ardhi kwa mazao yanayofaa katika kilimo. Mkurugenzi wa taasisi ya mafunzo ya kilimo cha kutumia mahema maalum, yaani greenhouse, ya Yosef ya jijini Dar es Salaam, Altemius Miringa, amesema wanalazimika kupima udongo Nairobi nchini Kenya kutokana na kutokuwepo kwa maabara hizo hapa nchini. Miringa ametoa changamoto kwa wanasayansi na wa vyuo vikuu vya kilimo kuanzisha maabara za kupima udongo kibiashara ili kuwapatia wakulima huduma hizo.
Mpaka hadi ninavyoongea sasa hivi, wakulima tuliowafundisha na sisi wenyewe udongo tumelazimika kwenda kupima Kenya, Nairobi, kwa shilingi 350,000 na kuweza kupata matokeo. Maana yake ni nini? Sasa kila wakati watu wanauliza kwa nini msiende kupima chuo cha Sokoine? Sasa swala la chuo cha Sokoine, tunachotaka sisi ni kwamba mimi nikitaka kupata hiyo huduma niipate. Ni sawa na kuniambia kwa nini malaria tusiende wote kupima kwenye maabara ya chuo cha utafiti cha Muhimbili. Kinatakiwa huduma hiyo ziwepo, na hiyo ni huduma inayokosekana hata na wasiwasi hata huko vijijini, wanachoeleza mabwana shamba sio kile ambacho kinahitajika, kwa sababu hakuna wilaya yenye maabara ya kupimia udongo, hakuna mkoa wenye maabara ya kupimia udongo. Hiki ni kitu ambacho kwa sababu nchi yetu ni ya wakulima, inatakiwa kiwepo, kwa sababu ukipima unajua kwamba kuna upungufu wa nitrogen, kuna upungufu wa madini gani kusudi uweze kutoa kilimo nani. Kwa hivyo hiki ni changamoto kwa wanasayansi wetu kwamba wakishafundishwa, mimi nawapa ni changamoto kusudi waweze kuanzisha kama ni ujasiriamali.